Si alikuwa ni mtu mzuri, mcheshi, mnyenyekevu, mpole. Alikuwa ni mpole sana sana tu.
Jua na hili nalo litapita, pole. Najua mnapitia wakati mgumu familia, lakini naamini kila lililo na mwanzo halikosi mwisho. Ya Mungu alitoa na ametoa, kwa hiyo jina lake lihimidiwe, na naamini hili litapita. Kama mimi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Pole kwanza kabisa, tuliona jana mchana mlianza kusambaza picha za RIP. Tuseme kwanza pole kwa familia, ndugu na marafiki.
Asante.
Kabla sijaenda mbali zaidi, kwanza jina lako ni nani?
Ana.
Ana. Aliyetuacha dada yetu Dash Plan B kwako ni nani?
Ni rafiki yangu sana.
Ni rafiki yako sana. Kuna urafiki kama undugu, alafu kuna urafiki kama ushikaji. Kwako ni rafiki wa aina gani?
Vyote.
Vyote. Mlijuana vipi kama hivyo?
Kule kwa upande mmoja ni wifi yangu, kwa upande mwingine rafiki yangu.
Kwa upande mmoja ni wifi yako, kwa upande mwingine ni rafiki yako kama ulivyoongea hapo. Unaweza ukatuambia kidogo kilichomsumbua dada yetu mpaka kumpelekea umauti ilikuwa ni kitu gani?
Kwa siku hizi mimi sikuwa na mazoea naye kidogo. Kuna muda tuliachana kwa sababu mimi nilikuwa busy na mambo ya kanisa. Lakini alikuwa anaumwa na alikuwa ananiambia kuwa anaumwa. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kwenda kumuona. Na jana ndio nilipewa taarifa kuwa ametuacha.
Hapo umetuambia kwamba ni wifi yako, na japokuwa ulikuwa upati nafasi ya kwenda kuonana naye, kuongea naye, lakini najua kwamba kuna ile hata kuulizia taarifa zake kwamba ni kitu gani kinamsumbua. Labda kwako ulikuwa unasikia ukiulizia, walikuwa wanakuambia kwamba ni kitu gani ambacho kinamsumbua?
Mara nyingi mimi nilikuwa nikiuliza ananiambia nitakwambia, nitakwambia. Yeah. Alikuwa ananiambia kabisa. Hata nilipokuwa naongea na kaka yake namuuliza shida nini, ananiambia tu ataniambia. Basi. Na mimi nikawa nasubiri aniambie shida ni nini, na mpaka umati ulipomkuta akashindwa kuniambia.
Ya, na jana tulianza kuona posti zilianza kusambaa, ilikuwa ni mida ya mchana ndio posti zilianza kusambaza RIP. Lakini japo unaweza ukatusanua kidogo, alikufa tokea muda gani?
Mimi siwezi kujua kwa sababu taarifa yenyewe ya msiba ilikuja baada ya mimi kutoka kanisani. Nikaambiwa kuwa ametuacha. Kwa hivyo.
Baada ya kutoka kanisani ndio ukaambiwa kwamba ametuacha. Labda unaweza ukatuambia kwa machache, dada ambaye alituacha kwenu, wewe kama rafiki pia wifi yako, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa upande wetu alikuwa ni mtu mzuri, mcheshi, mnyenyekevu, mpole. Alikuwa ni mpole sana sana tu.
Kwa hivyo alivyotuacha, ni kitu gani ambacho hautokisahau milele kabisa? Kitu ambacho aliwahi kukuonesha mkiwa naye?
Ushauri wake. Alikuwa ni mshauri mkubwa sana kwangu. Sana, sio kidogo.
Pole kwanza, pole kwanza, naona kabisa mpaka machozi yanakutoka, lakini pole. Ya, alikuwa umesema kwamba ni ushauri, hauwezi ukasahau ushauri wake, alikuwa anakushauri sana. Japokuwa kidogo unaweza kutuambia ni kitu gani kikubwa ambacho ashawahi kukushauri?
Alinishauri mengi kuhusu maisha na alinipanga vitu vingi. Yaani tuseme alikuwa ni ndugu yangu tu.
Pole pole pole. Pole, yatapita yote haya, pole yatapita. Pole pole sana, pole kabisa, naamini yote yatapita haya, na kila kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho kama hivyo, naamini yote yatapita. Labda kidogo unaweza kutuambia kwamba alikuwa anajihusisha na kitu gani?
Alikuwa ni msusi. Alikuwa anasuka, alikuwa anafanya biashara online, alikuwa anaagiza nguo kwa oda. Ya hivyo, hiyo ndio ilikuwa ni kazi yake.
Yeah. Lakini kuna baadhi ya watu walisema kwamba kifo chake kilikuwa cha ghafla, wengine walikuwa hawajui taarifa za kuumwa kama hivyo.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema taarifa ya kuumwa mimi nilikuwa nayo, kwa sababu aliniambia kuwa alikuwa anaumwa. Kwa kila mtu ana tafsiri yake kwenye mapokezi ya msiba.
Ya labda kwa upande mwingine alikuwa ni mtu wa aina gani kuishi na watu, mambo ya kugombana na watu sana uliwahi kumsikia, ama alikuwa ni mtu pisi sana?
Mimi sikuwahi kumzoea kugombana na mtu kwa sababu yeye alikuwa ni mpole, alafu alikuwa ni mkimya sana. Sikuwahi kuona anagombana na mtu yeyote. Siwezi nikashuhudia hicho.
Lifestyle labda ya kazi kwake, alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa ni msusi tu. Kama nilivyokuambia, na mambo ya kuuza nguo online ndio ilikuwa ni kazi yake.
Alikuwa ni msusi na mambo ya kuuzauza nguo online ndio ilikuwa kazi yake tu, hakuwahi kujihusisha na kitu kingine. Labda tukija kwenye lifestyle ya maisha, alikuwa ameshaolewa, kuzaa kama hivyo?
Alikuwa hajaolewa, alikuwa hajazaa.
Na kwa kumkadiria tu sasa hivi ametuacha, alikuwa ameshafikisha umri kama miaka mingapi?
Kusema kweli mimi sijui miaka yake, tulizoeana, tukapendana.
Kwa kukadiria.
Kwa kadiria inaweza kuwa ni 21. Yes, kwenye 21, 22, inategemeana.
Kuna 21, 22. Labda unaweza ukatuambia kidogo taarifa za mazishi zitakuwaje za dada yetu?
Nafikiri msiba umepelekwa kule kwa baba. Kule ndio umepelekwa. Yeye alikuwa ni mwanakijiji wa RN, pia alikuwa ni mwanakijiji wa Jean. Sasa kulingana na taratibu ikabidi maiti ipelekwe kule kwa baba, huku RN ni kwa kaka yake.
Na taarifa za mazishi kwa zitakuwaje?
Tumeambiwa kesho ndo anazikwa.
Na mpaka ziko kesho na alikufa jana, hii inatokana na nini? Kuna vitu fulani havijakaa au?
Mimi sijui, huenda familia inatoka mbali. Huenda, sina uhakika na sijui taarifa kamili.
Lakini nilisikia kwamba hapo nyuma nyuma kidogo sister yetu alikuwa na matatizo na watu fulani, japokuwa sikutaka kufuatilia sana, lakini nilisikia kwamba kuna watu fulani alikuwa ongei nao vizuri. Hii ina ukweli?
Mimi sijui. Yeah.
Labda kulivyokuwa tu unaishi naye labda kidogo.
Mimi sikuwahi kuwa na matatizo na mtu.
Haukuwahi kuona akiwa na matatizo na mtu? Basi poa dada, nimependa kwa muda wako na pia nitoe pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki.
Asante, tumepokea.
Ya, tuko pamoja. Wanasema kwamba kila lililo na mwanzo halikosi mwisho na wakati kama huu utapita.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.